Bima Pub, urahisi wa maisha.
Leo ni siku ya kuelekea tamati ya kuhitimisha kile ambacho kimetuleta hapa Ghana, mchezo kati ya Medeama na Young Africans. Unaangalia kidogo pembeni kuona mambo yanavyoendelea hapa vizuri kabisa,
Amekuwa mgumu mgumu ukatoa namba.
akiitwa tu anaitika.
Tayari katoa namba. Mchezo umeisha.
Dakika za mwishoni. Kwa hiyo ina maana hapa Ghana tumeshahitimisha shughuli.
Ibrahim!
ALI Kamwe.
Niambie bwana, tumefanya session yetu ya mazoezi ya mwisho leo hapa. Ni official training kabisa kwa mujibu wa kanuni za mchezo zinavyoelekeza, na Mungu ametusaidia, amemalizika salama, hakuna injury iliyopatikana. Ilikuwa ni tactical kidogo na fitness kidogo, naamini wachezaji wameelewa, na kilichobakia sasa ni Watanzania ambao wako nyumbani, mashabiki, wanachama wa klabu yetu, kuiombea dua klabu yetu, na insha Allah siku ya kesho panapo majaliwa mbungi itakwenda kupigwa. Pichi ni nzuri kabisa hii. Boli inatembea kabisa vizuri humu, kwa naamini timu bora itaondoka na matokeo, na hiyo timu bora itakuwa Yanga inshallah.
Kocha wao anaonekana leo kama hajaiona kama Young African ndio Yanga ile ambayo imefika fainali. Kocha wao anaonekana kama kidogo kuidhihaki, tuweze kusema vizuri, lakini kama ameona kama sio ile quality ile. Unaweza ukazungumza nini kwenye hilo?
Na uzuri sisi Yanga haionekani Instagram. Yanga huwezi kuiona Instagram, huwezi kuiona Facebook. Yanga unaiona kwenye pitch.
Kwenye pitch.
Yanga ambao anaizungumza yeye, kesho inshallah ataiona hapa. Yanga inafananaje? Ni swala la muda tu. Kesho ataiona Young Africans kamili ikishuka hapa kwa ajili ya mchezo. Ni mchezo muhimu sana kwetu sisi. Na watu wamemsikia leo Gamondi akisema it's a must win. Kwa hiyo tunakuja hapa kesho with full energy, full force kuhakikisha tunapambana kupata matokeo mazuri hapa.
Inawezekana kauli ya mchezo ni kwamba licha ya kundi gumu, alama tatu ni muhimu.
Ni muhimu kwa sababu tunataka tu qualify kwenda kwenye hatua inayofuatia. Kwa hiyo lazima tupambane. Hatuwezi kuja hapa tukasema tumekuja tu kamilisha ratiba.
Naam.
Tumekuja hapa kutafuta matokeo mazuri, na matokeo mazuri kwa kundi lilivyo ni kupata alama tatu. Kwa hiyo inshallah Tanzania waongeze dua, kesho tunakwenda kupambana hapa.
Wachezaji wanasemaje ukiwasikiliza?
Wachezaji wako tayari na wanaamini kabisa hii itakuwa mechi ya wao kupambana kuwagia furaha mashabiki wetu. Kwa baada ya dakika 90 kesho tutakuwa tumeona kitu gani tumekiachieve baada ya maandalizi haya ya siku tatu nne ambazo tumekuwa hapa. Tutaona commitment ya wachezaji, tutaona jasho jingi likimwagika hapa, na itakuwa mechi nzuri sana sana siku ya kesho.
Kwangu Kennedy Musonda leo amenifurahisha. Professional ya hali ya juu kwenye kujibu maswali na namna nyingine.
Na atakufurahisha kesho pia kwenye pitch.
Una uhakika kwamba Konkoni kimewauma sana kutoonekana kwenye mechi tatu nne zilizopita kuliko sisi wa Tanzania ambao na mashabiki wa Yanga ambao.
And of course ni kawaida. Unajua Konkoni ameondoka huku Ghana akiwa top scorer, eh? Kwa hiyo lazima wamuulizie sana. Lakini Musonda kuwa kwenye level ya juu ya kuelewa. Na sisi Yanga tuvuka hizo level za kuwa na wachezaji ambao wanakwenda kwenye press conference hawawezi kuongea. Musonda amecounter vizuri maswali yao, amejibu vizuri, wameridhika na mambo yamekuwa mazuri. Huyo Musonda alikufurahisha leo Irene, atakufurahisha na kesho hapa kwenye uwanja huu. Wewe kuwa na subira tu.
Okay, tukiziangalia mazoezi waliyofanya hapa kwenye uwanja huu, kocha amesemaje?
Kocha hapa ndio amekutana na president. Mimi nimeona president wa club amekuja hapa, wanazungumza mambo mawili matatu. Kila kitu kiko sawa. Uzuri kocha wetu hata ukiangalia mazoezi hapo huwezi kuona tunachezaje kesho. Ndio uzuri, ndio tofauti ya Gamondi na makocha wengine. Hata uangalie siku tatu hapa, huwezi kujua Yanga anaanza naye na timu inachezaje. Ana zile details zake ambazo anawapa wachezaji, wanajua wanachezaje. Kwa tunaamini inshallah kesho tutakuwa na mechi nzuri sana.
Muuaji yuko salama?
Yupo salama salimini.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.